Kwa majina naitwa Hussein Kubwa, nakuja na wito kwa Wakongomani wenzangu ambao mnaishi maeneo mbalimbali. Wamoja mmekuja hapa Marekani, wengine mnaishi Canada, wengine mpo Australia, wengine mmeenda Maulaya huko. Unajua kitu ambacho sisi tumelaki sisi Wakongomani ni kuwa na wivu wa maendeleo. Tuna wivu lakini hatuna wivu wa maendeleo. Kwanza wivu ni nini? Wivu ndo pale mtu anapofanya kitu fulani ambacho ni kizuri, ambacho kimependeza, amefanikiwa, wewe sasa unakuwa una kinyongo vile, kama hutaki ule kuendelea, unamtakia mabaya. Yani akinunua gari tuseme, unatakia lile gari liharibike. Yani unakuwa na roho fulani ambayo ni mbaya, yani humtakii ule mtu kitu kizuri kabisa. Wakati mwingine vitu kama hivyo vinazaa nini? Uchawi. Yani mtu anakuwa mchawi kwa sababu mchawi ni mtu ambaye ana roho mbaya tu, sio mpaka uwe na yale mambo ya uganga uganga ndio unaitwa mchawi. Lakini kitu ambacho mimi nawaomba ninyi Wakongomani ambao mmekuja huku Marekani, kwa sababu ndo kuna watu wengi, kuna Wakongomani wengi ambao wanaishi hapa Marekani, tuwe na wivu wa maendeleo. Yaani mwenzio akifanya jambo ambapo unajua amenunua nyumba, wewe kitu ambacho utakifanya, jitahidi na wewe ununue nyumba ya kuzidi ile alonunua. Huo ndio wivu wa maendeleo. Tuseme mimi nimenunua gari, jitahidi na wewe ununue gari nyingine, aina nyingine, ili iwe competition ya kufanyaje, ya kuwa na maendeleo. Lakini tunaangalia sisi mambo ambayo tunayafanya. Mwenzio anaweza akanunua nyumba, hauna furaha, unasema oh, na sisi tutanunua tu, basi anajivuna. Mtu hata kama hajasema kitu fulani, unaanza kumjaji mambo mengi sana ambayo hayana msingi, hayana tija na hawezi akajenga na hatojenga hata siku moja. Kwa watu wengine ambao wamekujaga huku, tunaona wa Kenya, wa Nigeria, wa Ghana, wa Tanzania ambao wao wamekuja huku, wa Somalia wamekuja huku, wanafanya mambo makubwa, wanajiunga, wanafanya makampuni makubwa sana. Na ukiangalia community ya sisi Wakongomani tumekuwa wengi sana, ukiangalia magrupu ni mengi sana, ambapo tungekuwa tunazungumzia mambo ya kufanya maproject ambayo mnajenga hata mashule, yani mnafanya vitu vikubwa sana kama kujenga makampuni, kuendeleza wale wengine ambao hawana kitu chochote, na ninyi mle ndani mkifanikiwa, kwa sababu unaweza ukacreate company leo ambayo tuseme ni ya nguo au ya kitu chochote kile, ikawapa wale watu wengine kazi na wewe ukakuwa unafanikiwa pamoja na wale watu. Mimi nawatakia hapa Marekani tuwe na wivu wa maendeleo. Mwenzio akifanya jambo, wewe lichukulie hilo jambo positively, yani hakikisha na wewe umetafuta njia nyingine ya kufanya lile jambo kwa ukubwa sana. Yani hayo ndo tunaitaga ma competition ya maendeleo, na nafikiri tukifanya hivyo tutapiga hatua, sio haya maisha ambayo sisi tunaikalia kuishi kwa Marekani. Tuna watu wengi ambao ni Waafrika, Wakongomani wanaishi hapa Marekani, wengine wapo Canada kama nilivyotaja, lakini ukiangalia maendeleo yetu ni ya hafifu sana. Yani hata ukiangalia watu ambao wanaishi Afrika baadhi wanatushinda maisha. Labda mimi siwezi nikasema mimi nimeendelea, lakini nafikiri kwa haya mashauri na wewe yanaweza kukusaidia, yakupe changamoto na wewe uwe na wivu wa maendeleo. Mwenzio akifanya jambo lichukulie in positive way, uhakikishe na wewe umefanya jambo lako kwa njia nyingine ambayo ipo positive. Yani unahakikisha unamjibu kwa matendo ambayo ni mazuri, na mnaendelea kuendelea hatua kwa hatua. Mtakuja kujikuta sisi ambao tumekujaga huku tuna mambo mazuri, tuna magari, tuna manyumba mazuri, tunapendezesha manyumba yetu, tunakuwa yani tuna maisha fulani hivi ambayo yanapendeza sana. Na huo ni wivu wa maendeleo wa Kongomani wenzangu. Nimekuja tu ni washauri ninyi ambao mmelala kuhusiana na maendeleo, usiwe na chuki kama zile za Afrika. Mwenzako akifanikiwa, yani unaumia kabisa. Wewe mwenzako akifanikiwa, na wewe pambana kabisa mpaka na wewe umfikie au umzidi. Huo ndio wivu wa maendeleo. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, tunapatikana hapa Marekani. Hii ni Ndoto Marekani TV. Asante sana, tutakutana tena kwenye kipindi kingine.